Naenda kukupa vitu vitano unavyotakiwa kwenda kuviacha katika maisha yako kama unavifanya. Kama uvifanyi ongela, lakini kama uko navyo kila siku unaishi navyo katika maisha, achana navyo, vitakurudisha nyuma baada ya kukupeleka mbele. Hii peji ni kwa ajili ya kupelekeana mbele, sio kurudishana nyuma. No, si mnanielewa? Sifa ya kwanza ambayo unatakiwa kuiacha, yani vitu ambavyo unatakiwa kuacha katika maisha yako, nakupa leo vitano. Kwa hiyo kimoja naanza nacho, overthinking, yani kuwaza kupita kiasi. Usiwe ni mtu mwenye mawazo, usiwe ni mtu mwenye kujikatisha tamaa, usiwe ni mtu wa kuhisi wenzio labda ndo wana thamani kuliko wewe. No, usiwe na mawazo kupita kiasi. Aidha unawaza kuhusu pesa, unawaza kuhusu mapenzi, unawaza kuhusu chochote. Usiwaze kupita kiasi, kwa sababu kuwaza kupita kiasi kutakurudisha nyuma. Si mnanielewa? Kutakurudisha nyuma sana kuwaza kipita kiasi. Sasa namba mbili, tabia unayotakiwa kuiacha namba mbili, fearing change. Usiogope kuogopa mabadiliko. Utakiwi kuogopa mabadiliko katika maisha yako. Yaani unaogopa kitu chochote, yaani usiogope mabadiliko. Mabadiliko yanahitajika ili wewe uweze kukua, uweze kugrow up. Uweze ukafanya kitu kile kile wakati ule ule sehemu ile ile ukategemea matokeo tofauti, haiwezekani. Sasa namba tatu, living in the past, kuishi kwenye yaliyopita. Yaani wewe umekuwa ni mtu wa kujilaumu kwa mambo uliyofanya nyuma, umekuwa ni mtu ambaye sijui niwaelekeze vipi, lakini umekuwa ni mtu ambaye yani unawaza sana mambo yaliyopita kuliko kuwaza jinsi gani ya kufanya upande usonge mbele. Achana na hiyo tabia. Lakini namba nne, putting yourself down, kushindwa kujiamini. Chukua mfano mzuri kwangu. Mimi nikiposti video sitaki nyinyi muilike, siwalazimishi. Mkipenda msipende mtajua nyinyi, sio lazima, kwa sababu najiamini na ninajua kile ninachoenda kukisema kwa watu kina manufaa kwao. Hawataki, wanataka wakafie mbele. Hiyo ndo inaitwa kujiamini. Yaani ukishindwa kujiamini, basi hata maisha yako yatakuwa ni ya kutangatanga, kwa maana watu watakuwa wanakuyumbisha. Yaani watu wakisema hivi unafanya vile watu walivyosema, watu wakisema hivi utafanya walivyosema. Achana na hizo tabia. Namba tano ya mwisho, trying to please everyone. Unajaribu yani kila mtu unataka kumfurahisha. Wewe utawafurahisha binadamu utaweza? Yesu mwenyewe alikuja hapa akachomwa mikuki, akafanywa nini, akapigwa misumari. Wewe ukawe nani? Pesa tu yenyewe. Wewe upendwe na kila mtu, wewe ni pesa. Wewe sio Mungu wala sio pesa. Usilazimishe watu wakupende. Watu hawakupendi, achana nao. Wewe fuata maisha yako. Focus kwenye mambo yanayokupa hela. Achana na hao watu. Watu kitu gani? Achana na watu. Si mnanielewa? Unapotafuta hela usitake kumfurahisha kila mtu. Jifurahishe wewe na nafsi yako na moyo wako. Mambo mengine achana nayo. Si mnanielewa vizuri? I'm out.